Sina uhakika.
Mambo ya Berkane mimi nina taarifa tayari.
Yes, kamanda tusaidie.
Naam.
Taarifa hii kwanza kabisa
Naam.
nimeambiwa kwamba sio kwamba Berkane wamegoma kupanda magari yaliyoandaliwa. Kilichotokea ni kwamba gari zilizoandaliwa kwa ajili ya kuwapokea Berkane kwa mujibu wa taratibu za CAF na ambazo zinaandaliwa na timu wenyeji zilifika airport chini ya usimamizi wa General Coordinator wa mchezo toka CAF, ambazo ni kwa ajili ya timu muda wa saa 1 kabla ya kutua ndege. Berkane wakasema wamekuja na watu wengi zaidi ya idadi maalum, hivyo wana magari extra ya kubeba watu wao. Hicho ni kitu cha kawaida katika safari za timu zote, kwani walikuja masaa 2 kabla ya kutua ndege, wakaweka eneo la kwanza kwenye parking ili wageni waweze kupanda. Hivyo magari yote yalibeba wageni wote, yani magari walioleta Berkane na magari yaliyoletwa na Simba, yote yalibeba wageni kwa mpangilio maalum kufuatana na jinsi wanavyotoka, na sio kwamba Berkane waligomea magari ya Simba kama ilivyoripotiwa. Hii ni kwa mujibu wa chanzo ambacho kiko on ground kabisa.
Na hii ya kukaa airport muda mrefu, naona baadhi ya watu wanazungumzia kwamba figisu hii kitu ndio inatakiwa iwe
Hiyo kawaida.
Of course, kiuhalisia ni figisu, lakini mpira wa Afrika hivi vitu ni vya kawaida.
hivyo.
Yaani kiuhalisia hivi vitu huwezi kuvisikia kwa wenzetu Ulaya.
Kuna watu wanalala mpaka airport bana, wao masaa 3 tu.
Umeona? Hivi vitu huwezi kuvisikia kwa wenzetu Ulaya, lakini kwetu sisi Afrika bado tunafanya. Yaani watu wanafanyiana ubaya ubwela kweli kweli, kwa sababu mtu ukimkalisha airport masaa 4 kuna namna anaanza ku lose concentration, kuna namna anachoka.
Yeah.
Masaa 4 ni mengi, huo muda angeutumia kulala, kupumzika, lakini tayari umefanyaje?
Yeah.
Umemchelewesha. Kwa hiyo hivi vitu Afrika mimi sio mara ya kwanza navisikia, yaani nimekuwa navisikia back to back, back to back. Ni vitu vya kawaida sana.
Yeah. Safi. Kwenye hili liko sawa. Limekaa vizuri. Lakini
Umafia.
kamanda yeye hapendi umafia. Anaamini ubora uwanjani tu.
Sasa mfano mtu anaweza kakaa airport masaa 6.
Nyie Morocco mlikaa muda gani?
Nigeria walika
Nyie Morocco airport mlikaa muda gani?
Muda mrefu brother.
Kama
Sisi tulikaa karibu saa 7, maana tumefika
Masaa 7 mzee.
Masaa 7.
12, tuliondoka pale saa 8.
Saa 8.
Ila wachezaji kamanda alikuwa washaondoka.
Wachezaji within 30 minutes walikuwa washaondoka.
Ah, okay.
sasa kwa wachezaji hasa hawa jana ndo wamekaa
Kwa hiyo hakukuwa na shida.
Sasa hizo ni logistics za Simba
wenyewe.
Hizo
wenyewe.
Okay.
Wametengeneza.
Wamebeba na mito ya kulalia.
Lakini hizo ni logistics.
Naam.
Simba wafanyi kazi airport.
Yeah.
Si ndio hivyo? Hizo ni logistics za huko airport.
Yeah.
Hata sisi wakati ule tunasimama pale haikuwepo issue ya Berkane pale. Ni ulikutana na utaratibu
Ni mamlaka za Morocco wenyewe.
mamlaka zao. Kwa hiyo Nigeria wamewahi kuchukua mpaka mashuka wakalala. Watu wakalala kabisa.
Ila ile ilikuwa ni issue nyingine, maana ndege ilielekezwa, yani kwa mfano kama sasa hivi ndege ya Berkane ielekezwe ikatue labda Mbeya.
Mbeya.
Ndio kilichotokea Nigeria.
Okay.
Tena ile ya Nigeria ilikuwa riski zaidi kwa sababu unajua mahali ndege inakopelekwa, wingi wa mafuta ya ndege unakuwa umekadiria ile safari.
Kumbe vitu vinawezekana bana.
Kwa hiyo mkiwapeleka sehemu nyingine tofauti, kuna riski ya ndege kuishiwa mafuta angani. Yani ilikuwa ni kitu riski ambacho watu wa Libya waliwafanyia wa Nigeria.
Asante sana. Simba kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema yoyote yoyote.
Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu. Tutakufanya vibaya, na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabidua, tusitafutiane lawama, tusitafutiane lawama, na usitupime kutaka kujaribu ni kitu gani tunaweza kufanya. Tukwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii.
Tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club, tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuwache tutimize kile ambacho tumedhamiria.
Ehe. Kamanda, Simba wamekuwa na tahadhari kubwa kabisa na kubainisha uhalisia kwamba yoyote atakayeonekana analeta taswira za kuihujumu Simba watakula naye sahani moja.
Naam. Hivi kuihujumu Simba kama vipi hivi labda?
Pengine kuwapa plani wapinzani, kuwapa plani.
Kwa hivi Berkane anahitaji plani kutoka kwa Yanga kuwafunga Simba?
Sasa ndio hivyo.
Yaani washam kule nani Berkane nani aliwapa plani?
Wanasema jirani yako inawezekana ndio akawa mtu mbaya kwako.
No, mimi siamini hivi vitu.
Naam.
Unajua katika hali ya kawaida no, siamini hata kama vikitokea.
Naam. Hawamini kweli?
Yaani Mkai, tunazungumzia Berkane ambayo imefika fainali 5 katika kipindi cha misimu 10.
Ndio. Lakini pamoja na fainali hizo tano, msiwape wape michongo, tuachieni sisi Simba na wao Berkane, tupambane sisi.
Tunazungumzia
Nyie mnahusika nini?
sawa, fair. Mimi nakubali na nakusikia unachosema.
Ndio.
Swali langu mimi kama critical thinker ni moja kwamba Berkane wakati wanamfunga Orlando Pirates nani aliwapa mchongo?
Naam.
Berkane wakati wanamnyoa Pyramids kwenye fainali nani aliwapa mchongo? Berkane wakati wanafika fainali ambao alifungwa na Zamalek aliwapa mchongo nani? Kwamba yani Berkane yeye njia ya kutoa ubingwa wa shirikisho yeye haijui mpaka apewe mchongo na Yanga.
Ndio.
Yanga wao anajua kutoa ubingwa wa shirikisho, ametoa lini?
Unajua
Yani leo hii mimi Hans, wewe kwenu ni wapi? Kijijini kwenu.
Misenyi pale.
Bukoba kabisa.
Mimi leo hii niende Bukoba pale afu niwe na kuelekeza wewe bwana hapa unapita hapa, au wewe uende nani labda kijijini kwetu Mamba Miamba, au labda sehemu ambayo mimi nimekulia kama Machakos Kenya, au Kahawa West Nairobi, afu wewe Hans ndio unanielekeza.
Ehe.
Unajua hapa Kahawa West ukipita hivi unakutokea Zimmerman, ukienda mbele hivi unatokea Kamae, alafu
Sasa
Sasa kamanda, huo
huku kuna
kamanda, mimi ni mgeni
mfano
hiyo inawezekanaje?
Machakos.
ndio. Mimi nataka nikamwangamize Hansi kwao kule.
Unasikia? Mimi naenda kucheza na timu ya Machakos, si ndio?
Lazima nitafute mwenyeji wa pale.
Wewe ni mwenyeji pale Machakos. Kwa hiyo kwa sababu mimi naweza kutumia advantage ya kujuana na wewe, nitataka unisaidie kumjua Machakos vizuri.
Mbinu zako zote unazitumia.
Kwa hiyo unanipa
Ambaye tayari nishammarinate nyumbani yuko vizuri kabisa, bado nitake ujanja kutoka kwa mtu ambaye, maana yake hapa Tanzania hakuna klabu ambayo ishawahi kutoa ubingwa wa Afrika.
mimi
Lakini ushasema Berkane wenyewe baada ya game dakika 90 kuna hofu na mashaka.
Watakuja tu kucheza wenyewe. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kuwasaidia.
Lakini
Yaani unajua leo hii kuna mtu ambaye kichwani kwake anaweza kuwa anajiaminisha kwamba yeye labda ni mtu wa Yanga na ana kitu ambacho anaweza kuwasaidia Berkane waifunge Simba. Ni uongo. Kitu hicho mbona usisaidie timu yako? Mbona nyinyi mmetolewa mapema? Kama kweli kipo kitu ambacho yani, maana unajua ushawahi kutembea usiku.
binafsi.
Saikolojia ya kuwa unatembea usiku, ukiangalia mbele hivi kuna images utaziona ambazo wakati mwingine haziko. Ni images zinazocheza kichwani kwako. Lakini ukiangalia chini hivi hakuna kitu utakachokiona na utafika mbali, sawa?